Ilani ya CCM ukurasa wa 136 ibara ya 83 imeeleza kuwa katika kipindi cha miaka 5 ijayo, Chama cha Mapinduzi kitaendelea kutoa kipaumbele katika sekta ya afya kwa kugusa maisha wa Tanzania na ustawi wa taifa letu. Lengo la chama ni kuhakikisha wananchi wanakuwa na afya bora ili kuwawezesha kushiriki katika shughuli za ujenzi wa taifa na kuboresha maisha yao. Katika kutekeleza ilani ya uchaguzi katika wilaya ya Hai yenye jumla ya wakazi takribani 210,553, hospitali ya kwanza wilaya, vituo 34 vya afya vya serikali vya kutolea huduma, ambapo kati ya hivyo kuna zahanati 28 na vituo vya afya 5 vinavyofanya kazi, huku kituo kimoja cha afya kikijengwa kwa nguvu za wanaushirika wa wilaya ya Hai.
Kwa kweli namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawashukuru sana viongozi wenzangu, na kwa ujumla niseme haya yote ninayoeleza kila mara ni vyema ikafahamika, sio tu mimi mwenyewe, nashirikiana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kamati yake ya usalama, mkurugenzi na watendaji wote mpaka wa ngazi ya kitongoji. Nashirikiana na mwenyekiti wa halmashauri, madiwani wenzangu wote, wenye viti wa vijiji. Kwa ujumla tunasema hii ni kazi ambayo wote kwa pamoja tumefanikiwa, hata kama mimi ndio nayetangulia mbele kwa maana ya kuiomba serikali, lakini mafanikio kwa kweli tunapaswa kujivunia wenyewe na kumrudishia Mungu sifa na utukufu.
Katika jitihada za kusogeza karibu na kuboresha huduma za afya kwa wananchi, serikali kupitia maombi ya mbunge Saashisha ikatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa zahanati pamoja na vituo vya afya.
Niseme kwenye eneo hili la afya, nianze na hospitali yetu ya wilaya. Wakati naingia hospitali yetu ya wilaya ilikuwa chakavu ya majengo. Nikasema bungeni kwamba hospitali yetu ya wilaya jamani chakavu. Nikasema bungeni jamani hospitali yetu ya wilaya haina walkways. Leo ninavyozungumza tumepata fedha, tumejenga jengo la ICU limekamilika na limeshafunguliwa. Tumepata fedha kama bilioni 1.3. Milioni 900 tukaziweka mahususi kwa ajili ya kujenga jengo la maabara, jengo la pharmacy, jengo la wodi ya mama na mtoto, lakini tumejenga wodi ya private, lakini na walkways ambayo hii ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Nakumbuka nilifanya kikao na watumishi wa afya, wakanielezea, Mheshimiwa Mbunge bwana, tunapokokota wagonjwa kuwatoa pale mapokezi kwenda kwenye wodi au kwenda maabara tunaumia. Wale wauguzi wakaniambia wakati mwingine wanajazia kwa sababu ya kusukuma na mazingira ya kuwa rafiki. Kwa hiyo nikaenda bungeni kwa kweli nikapiga kelele serikali kwamba jamani kuna walkways, nadhani na nilikuwa na swali bungeni wakajibu, nikasimamia, na imekuwa utamaduni wangu. Mimi sisemi tu kule bungeni nikaishia hapo. Nikishauliza swali basi nafuatilia mguu kwa mguu, iwe kwa katibu mkuu, iwe kwa naibu katibu mkuu, kuhakikisha fedha inapatikana. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba fedha imekuja na sasa ujenzi unaendelea kwa spidi kubwa, na ni imani yangu muda si mrefu watu wataanza kuingia kwenye majengo yetu yameshaezekwa, yako kwenye hatua ya kama asilimia 90 na kitu hivi. Lakini walkways zinaendelea kujengwa. Hospitali yetu ya wilaya imebadilika kabisa, na tunategemea kupata magari ya wagonjwa mawili na gari moja la kwa ajili ya uendeshaji kwa maana ya CHMT ili waweze kusimamia huduma za afya.
Wakazi wa wilaya ya Hai na maeneo mengineyo pia wanaitegemea hospitali ya Machame Nkwarungo, hospitali ambayo inatajwa kuwa kwenye ubia na serikali.
Tuna hospitali yetu ya DDH kwa maana ya Machame, hospitali ile ya kule Mkwarungo. Hospitali hii ni ubia baina ya sekta binafsi na sekta ya umma, kwa maana ya serikali na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na watumishi walioko pale wanalipwa na fedha ya serikali. Kwa hiyo waajiriwa wameajiriwa na serikali. Lakini tunapeleka fedha ya basket fund. Kwa hiyo ni hospitali yetu pia. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Baba Askofu Dr. Fred Kishoa ambaye ni mkuu wa kanisa KKT na askofu wa Dayosisi ya Kaskazini, pamoja na katibu mkuu na mkuu wa jimbo, tumekuwa na vikao kadhaa, na mimi nimeenda kufanya kikao pale na watumishi, nimefanya vikao na uongozi, lakini nimemwomba naibu waziri wa Wizara ya Afya, amekuja pale Dr. Molel, amezungumza nao. Lengo ni nini?
Tumeona kuna malalamiko ya utoaji wa huduma pale. Ni sambamba na ilivyo hata hapa kwetu, pamoja na majengo tunayojenga, lakini kumekuwa na changamoto za utoaji wa huduma. Kwa ujumla nachosema, nimekuwa nikisema mara nyingi, hawa wauguzi, hawa madaktari ni watoto wetu pia. Kwa hiyo kama kuna changamoto kule nyumbani zilizokuwepo, kama alikuwa ni mchoyo, hata kama alikuwa mwizi, basi usifikiri akiwa daktari ndo anaacha. Ni huduma ambayo inahitaji mashirikiano ya pande mbili. Huyu mteja anayekuja hospitali asiwe na lugha chafu kwa anayemhudumia, asije na overconfidence au na maelekezo yake, kwa sababu huyu mtaalamu ndo anayejua baada ya kutumia vifaa. Kama unaumwa malaria, lazima akupeleke maabara. Kama unahisi unaumwa malaria, utapelekwa maabara, utachunguzwa, ikibainika utaambiwa.
Mengi na makubwa yamekwisha fanyika na yanaendelea kufanyika katika jimbo la Hai kwa upande wa sekta ya afya, lengo likiwa kila kata ndani ya jimbo hili mwananchi anapohitaji huduma hii muhimu kwenye maisha ya binadamu anafikiwa.
Leo ninavyozungumza, kituo cha Rongoi kimekamilika na tayari tumeshafunga x-ray machine mpya imefungwa. Kituo kwa maana ya kule Chekimaji, kata ya Rundugai kimekamilika na utoaji wa huduma umekwisha kuanza. Kisiki ilikuwa chakavu sana, imefanyiwa karabati. Kisiki inatoa huduma vizuri. Na bahati nzuri kwa Kisiki niseme hapa na kuwapongeza sana watumishi wanaohudumia pale Kisiki. Wananchi wanaisifia. Mikutano unayofanya ya hadhara mingi utasikia naambiwa mbunge pale Kisiki watu wanatoka Bomang'ombe wanaenda Kisiki. Kwa hiyo Kisiki watumishi wale kwa kweli nawapa pongezi nyingi, nawapa kongele nyingi, na niseme watu wa huduma za afya, watumishi wa afya waige mfano huu mzuri wa utoaji wa huduma. Lakini pale Masama Kati tunaendelea na ujenzi. Tumeanza na fedha ya mapato ya ndani na kazi inaendelea. Kuna milioni 500 nategemea itakuja muda si mrefu kukamilisha kazi hii ambayo imeanzwa pale. Lakini Mkwansira na yenyewe kilikuwepo kituo cha afya, lakini kituo cha afya kinachofanana na kile cha Kisiki na kile kingine kule Masama. Leo Mkwansira awamu ya kwanza ujenzi umekamilika kwa 100%. Tunasubiri awamu ya pili yale majengo mengine. Eneo hili na lenyewe tumelifanya vizuri, ni pamoja na upatikanaji wa dawa na vifaa tiba kwenye maeneo haya. Ukishuka zahanati kwenye hii bilioni 1.3 iliyokuja, milioni 50 zilienda Chekimaji, nyingine zikaenda Shirinjoro. Utaona pale Shirinjoro tumejenga zahanati mpya na imefunguliwa na Mwenge.
Katika eneo hili la afya, mbunge Saashisha Mafuwe anawatazama wazee kwa jicho la ukaribu zaidi.
Huduma ya wazee pia. Wazee kwa mujibu wa miongozo ya Wizara ya Afya na miongozo ya matibabu ya Wizara ya Afya wanatakiwa kupewa kipaumbele na kutibiwa bure. Wale wazee wenye sifa, nimekuwa nikihamasisha hivyo kwenye mikutano yangu ya hadhara. Pale ambapo naambiwa wazee hawajapata huduma hiyo, ninawaambia watendaji wa serikali, mkurugenzi, hakikisha watu hao wanapata huduma. Na bahati mbaya hapa kwetu Hai, jukumu hili kama ilikuwa limeachiwa chama cha wazee, lakini kimsingi hii iko chini ya ofisi ya maendeleo ya jamii. Hawa ndio wanapaswa kuratibu jambo hili kuhakikisha wazee wanatambuliwa na wanapewa vitambulisho maalum vya kupata matibabu. Kwa hiyo kwa eneo hili kwa kweli nashukuru Mungu tunaendelea kuimarisha ili watu afya zao ziwe safi, ziwe nzuri, ziwe madhubuti ili waweze kufanya kazi na waweze kushiriki kwenye ujenzi wa taifa.